Pata haki yetu hata kama imechelewa, lakini tumepata haki yetu ya kumaliza kesi na kujua hatima yetu. Lakini sambamba na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunatoa shukrani za dhati kwa Waislamu wote kwanza na kwa Watanzania kwa jumla, na kabla ya yote hayo kwa uongozi wa serikali kwa ajili ya kufanya jitihada kubwa maksudi ya maalum iliyochukuliwa kwa ajili ya watu wote ambao wamebambikiwa makesi na kesi zilizokuwa hazina ushahidi uliokuwa unatosheleza, ambazo zilikuwa zikisababisha hasara kubwa, ikisababishia serikali hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru jitihada imefanyika na kuna kesi nyingi sana ambazo zimeachiwa kabla ya kesi yetu sisi. Kesi yetu sisi ni moja, lakini tayari kuna kesi kama zilizotolewa taarifa kabla ya kuachiwa sisi. Kwa wiki moja takriban kulikuwa kuna kesi kama 140 ambazo TAKUKURU waliziona kuwa ni kesi ambazo hazina mashiko na hazina sababu ya kuwepo upande wa mahakama, na wakazifuta kesi hizo zote ambazo ukizitizama haraka haraka ni kesi zilizokuwa zinaweza zikakusanya ikiwa ni watu watatu watatu tu karibu watu 400 na ambao tayari wametutangulia wengi tu, na baadaye ikafika wakati wetu vile vile ya kutizama kesi zetu, na alhamdulillah tunashukuru DPP Mwakitalu alitutembelea mheshimiwa pale gerezani na akazungumza na mahabusu tofauti na pia tukiwemo na sisi, na akatuahidi kuwa atafanyia kazi, na tunashukuru. Bila shaka ni mwendelezo wa kauli ya mama yetu Mama Samia Suluhu ya kutaka kuwa DPP apitie haya mashauri na jeshi la polisi nalo lipitie kwa upande wake, lione kila kitu kinafika pahali pake palipokuwa panastahiki. Tunashukuru, lakini vile vile hatuachi kushukuru kwa sehemu kubwa waandishi wa habari ambao kwa kweli bila habari yangelikuwa mambo yetu hayawezi kufika kwa wananchi. Lakini tunashukuru mmepita kwenye kipindi kilichokuwa kizito, maanake wengine ndio kwanza nawaona leo baada ya kupita muda mrefu sana ambao tulikuwa tukionana mahakamani, lakini mazingira yalizidi kuwa mazito kila siku zikenda, kiasi ambacho walinyimika kuweza kupata uhuru wa habari. Lakini alhamdulillah vyombo vya habari vimefunguliwa na watu kwa kweli wamepata kunufaika na huduma inayopatikana kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunathamini sana jitihada zenu na tunaomba mzidi kufuatilia, kwa sababu sisi tuliotoka ni watu wachache mno. Kwa wingi yetu sisi tuliotoka ni wingi ambayo imekusanya watu 220 na tuliotoka takriban ni watu 34 kama sikosei, ndio watu walioachiwa katika wingi yetu sisi. Sasa kwa kweli bado kuna watu wengi sana, kuna watu wengine watu wazima kabisa. Kuna mzee mmoja mtu mzima, mzee Suleiman ambaye yeye kwa kweli hata uwezo wa kuzuia mkojo tabu, ukimkamata tu kidogo tu, kama hakukimbilia, manake hakukimbilia sehemu ya kujisaidia, basi atajikuta kuwa tayari ameshaharibikiwa na kupoteza tahara yake. Maisha yake yote takriban ambayo yupo gerezani, yeye anaishi hivyo. Na tunaposema mzee ni mtu mzima, mtu mzima kweli, yani ana umri wa miaka 96 na yeye ni mmoja katika watuhumiwa ugaidi. Inasemekana kwa maneno yake yeye mwenyewe ni kuwa upande wake alikuwa akitafutwa mwanawe, lakini haelewi chochote kuhusu mwanawe, akakamatwa yeye kama bondi, kawekwa ndani mtu mzima, yeye na ndugu yake mwingine anayekaribia umri wa miaka 80 na ndugu yake mwingine anayekaribia alikuwa na umri wa miaka 74. Pia wote hao ni katika jumla wazee, watu wazima, ambayo tunamuomba Mheshimiwa Mwakitalu kwa nafasi aliyopewa aharakishe kupitia majalada yao na wao waweze kupata haki yao. Tunaamini haki yao inaweza kupatikana kwa kupitia majalada yao na vile vile kuwahoji wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo bado tunahitaji kupata huduma hii ya uandishi wa habari kutoka kwenu na kututangazia habari zetu hizi, tunahitaji kwa kweli sana tu. Kwa hiyo fanyeni jitihada na Mwenyezi Mungu atakulipeni. Sisi hatuna uwezo wa kulipeni. Sahihisheni nia zenu, ekeni nia zenu, sio kufikisha tu hizi habari na kupata maposho, basi fanyeni kwa ajili ya haki itendeke, ili mpate fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwe mmepata ujira mara mbili, ujira na faida za kidunia na vile vile faida za akhera ambazo ndizo mnazotakiwa mzilenge kabla ya chochote. Hii dunia itakuja, kwa sababu hii ni biashara tu, itakuja, utalipwa maisha. Lakini akhera kama hujatia nia yake ya akhera ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, huwezi kunufaika na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, na nahisi kwa hayo machache tutosheke kwa.
Muda ambao tuliokuwa tumefinyika nao.
Nitumie fursa hii kusisitiza tu yale ambayo amezungumza ndugu yetu hapa Sheikh Faridi, hasa katika swala la hatua ambazo zimechukuliwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa kweli ni hatua nzuri, na yeye ni mgeni katika ofisi ile ya mwendesha mashtaka wa serikali, lakini tunaona kwamba ameanza vizuri. Ameanza vizuri kwa maana ya kushughulikia kesi ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwa muda mrefu kabisa na Watanzania kwa ujumla. Hizi kesi za watu ambao wanakuwa wamewekwa ndani kwa muda mrefu kwa madai ya kwamba ushahidi haujapatikana. Hizi ni kesi ambazo zinaharibu ile haiba ya taifa letu, kwa maana kwamba haki haitendeki kwenye jambo ambalo ni kubwa sana linalohusu maisha ya watu. Watu wanakamatwa, halafu wale wanaowakamata vyombo vya dola vinashindwa kupeleka ushahidi mahakamani. Kwa hivyo watu wanatengwa na familia zao, watu wanaondoka kwenye majukumu yao na haki zao mbalimbali. Kwa miaka watu wanakaa gerezani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka miaka 10 watu wamekaa gerezani kwa maelezo kwamba jamhuri haijapata ushahidi. Sasa mkurugenzi mpya wakashinda baadhi ya kesi na kesi zingine upande wa jamhuri umeamua kuziondoa kesi 11. Kwa hivyo nichukue fursa hii mimi pia kukazia pongezi alizotoa Sheikh Faridi kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwamba tunampongeza sana katika hilo. Lakini sasa jambo ambalo mimi ningependa kushauri mamlaka ni kwamba tusiishie kwenye hali hii ya jamhuri kujitoa kwenye mvutano huu ambao ulijitokeza baina ya serikali na mashehe. Jamhuri imeamua kujitoa kwamba imejitoa kwa maana kwamba haina haja ya kuendelea na mvutano huu. Hiyo hatua ni nzuri kwa maana kwamba mvutano wenyewe kiuhalisia haukuwa mvutano mzuri na haukuwa wa haki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inatakiwa sasa hivi sasa serikali au jamhuri ishughulikie zile sababu ambazo zilizopelekea mashehe hawa kuwekwa ndani. Mashehe hawa wamewekwa ndani, kulikuwa kuna sababu ambazo zilizopelekea mpaka wakawekwa ndani. Kwa jinsi inavyofahamika, maana yake historia ni kwamba hawa mashehe walipokamatwa ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa kuna mchakato wa masuala ya katiba mpya ya Tanzania, na wao wakasimama kama viongozi wa jamii, watu ambao wanastahiki kuzungumzia maslahi ya taifa, wakajaribu kuonyesha utaratibu ambao wanadhani kwamba ni muhimu zaidi, na ilikuwa ni swala la hali iliyopo ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Wao wakajaribu kuonyesha kwamba swala la katiba sio tatizo kubwa, lakini swala kubwa zaidi ni kuangalia ile hali ya muungano wetu ukoje baina ya Tanganyika na Zanzibar, ile ambayo wanasiasa wenyewe wanasema kero za muungano. Haya wakaona kwamba ni mambo ya msingi ya kuwekwa sawasawa kulikoni hata ile swala la katiba, na wakasimama wakajenga hoja za msingi na wakafuata kanuni, kwa sababu katika mikutano ile walikuwa wanafanya ya mchakato ule wa kura ya maoni, walikuwa wana demand kura ya maoni ambayo inakubalika kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, yani watu kuhoji ule muungano, maslahi ya mataifa haya mawili yakoje. Waliposimama katika hoja hiyo, pia walikuwa wanashirikisha kanuni za msingi katika kuliendea jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kukusanya saini za Wazanzibari kuhalalisha, kuonyesha kwamba ile haja ya Wazanzibari ni kubwa katika jambo kama lile. Katika mazingira kama hayo ndio wakakamatwa. Matokeo yake ni kwamba wakapewa kesi ambazo sizo kabisa hizi za ugaidi. Kwa hivyo kutoka au serikali kuwatoa hawa mabwana wakatoka nje, hiyo ni hatua moja nzuri sana, lakini hatua bora zaidi kwa wakati huu sasa ni kushughulikia hizo zinazoitwa kero za muungano, ili maslahi ya mataifa haya mawili yaweze kueleweka na taifa lifikie mahala tuweze kuwa na mambo mazuri katika ule ushirikiano wetu au ule muungano wetu wa Tanzania na Zanzibar. Kwa hivyo mimi nilipenda kuongezea nukta hiyo ya msingi sana katika swala hili la mashehe zetu kumaliza hizi kesi kutoka gerezani, kwamba wametoka gerezani, jamhuri imetamka kwamba imejitoa, lakini wakati mwafaka kushughulikia zile sababu ambazo zilizopelekea mashehe yao kukamatwa, na ziko wazi kwa sababu ni mambo ambayo yamefanyika Kwa uwazi, na vyombo vya habari viliripoti na walionekana wanachodai ni nini, wanachotaka ni nini, wanachopendekeza ni nini. Badala ya kusikilizwa yale mapendekezo, ikawa kinyume chake kwamba wamekamatwa na kupewa kesi ambazo hazifanani kabisa na kile ambacho walikuwa wanakisema. Kwa hivyo kushughulikia hizi tofauti za zilizopo baina ya Watanganyika na Wazanzibari, hiyo ndio hatua bora zaidi ambayo kwa sasa ingekuwa inastahili kufanywa baada ya hatua hii ya hawa mashehe kuachiwa. Nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza kwamba tunao watuhumiwa wenzao wengi waliobakia gerezani, na matumaini yetu makubwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kama alivyofanya kwa kina Sheikh Faridi, basi atazingatia vile vile na hizo kesi zingine ili watu waondokane na hiyo hali ya kunyimwa haki zao na kukaa gerezani kwa muda mrefu, kwa sababu ni haki yao ya msingi kuwa pamoja na familia zao na kuishi katika jamii kama wanavyoishi watu wengine na kupata haki zao za msingi. Niwashukuru sana kwa mchango wangu wa maoni. Nilikuwa napendekeza iwe hivyo katika hili ambalo mnataka kujua maoni yangu ni nini katika swala hili la kina Sheikh Faridi kutoka nje. Asanteni sana.